Ukraine inaweza kupoteza vita katika mstari wa mbele huku Urusi ikiongeza kasi ya mashambulizi, wataalamu waonya. Uamuzi wa Rais Biden wa kutoa mabomu ya kutegwa ardhini kwa Ukraine na kuruhusu matumizi ya makombora masafa marefu katika ardhi ya Urusi unakuja wakati jeshi la Urusi likiongeza kasi ya mafanikio yake katika mstari wa mbele wa mapigano. Takwimu kutoka taasisi ya utafiti wa vita inaonyesha kuwa Urusi imepata karibu mara 6 ya eneo kubwa katika mwaka 2024 kama ilivyokuwa katika mwaka 2023 na inaendelea kuelekea vituo muhimu vya vifaa vya Kiukraine katika mkoa wa mashariki mwa Donbas. Wakati huo huo, uvamizi wa kushangaza wa Ukraine katika mkoa wa Kursk wa Urusi unapungua. Wanajeshi wa Urusi wamepunguza mashambulizi ya Kiev. Wataalamu wamehoji mafanikio ya mashambulizi hayo, huku mmoja akiyaita ni janga la kimkakati kutokana na uhaba wa wapiganaji unaoikabili Ukraine. Hatua hizi zinakuja wakati ambapo kuna hali ya sintofahamu, huku utawala wa pili wa Donald Trump ukikaribia kuingia madarakani. Rais mteule wa Marekani ameapa kumaliza vita hivyo atakapoingia madarakani mwezi Januari, huku baadhi wakihofia kuwa huenda akapunguza msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Katika miezi michache ya kwanza ya vita, mstari wa mbele wa vita ulipanuka haraka na Urusi ikapata ardhi haraka kabla ya kusukumwa nyuma na vikosi vya Ukraine. Lakini mwaka 2023 hakuna upande uliopata mafanikio makubwa, huku mzozo huo ukiingia katika mkwamo. Lakini takwimu mpya ya ISW zinaonyesha hadithi hiyo mnamo 2024 ni nzuri zaidi kwa Urusi. Taasisi hiyo ya utafiti wa masuala ya vita inaangazia uchambuzi wake juu ya picha za mitandao ya kijamii zilizothibitishwa na ripoti za harakati za wanajeshi. Takwimu hizo zinaonyesha kuwa vikosi vya Moscow vimeliteka karibu kilomita za mraba 2700 za eneo la Ukraine hadi sasa mwaka 2024 ikilinganishwa na kilomita za mraba 465 tu katika mwaka mzima wa 2023, likiwa ni ongezeko la karibu mara 6. Mtafiti wa masuala ya ulinzi katika chuo kikuu cha King's College London, Dr. Marina Miron, anasema kwamba kuna uwezekano wa upande wa mashariki wa Ukraine kuanguka mikononi mwa Urusi ikiwa Urusi itaendelea kusonga mbele kwa kasi. Zaidi ya kilomita 1000 za mraba zilichukuliwa kati ya Septemba 1 na Novemba 3, na kusema kuwa msukumo huo uliongezeka katika miezi ya hivi karibuni. Maeneo haya mawili ni Kupiansk katika mkoa wa Kharkov na Kurakhov katika eneo muhimu la kuingia katika eneo la Pokrovsk katika mkoa wa usambazaji wa vifaa vya kijeshi wa Donetsk. Kupiansk na maeneo ya mashariki mwa mto Oskil yalikombolewa katika mashambulizi ya Kharkiv ya 2022, lakini Urusi imechukua tena eneo la mwisho. Katika taarifa hivi karibuni ya kijasusi, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza ilisema vikosi vya Urusi vinajaribu kuingia katika viunga vya kaskazini mashariki mwa mji huo. Picha za video zilizochapishwa tarehe 13 Novemba zinaendana na uchambuzi huu. Video hiyo inaonyesha msafara wa silaha za Urusi ukiondolewa baada ya kufika ndani ya kilomita 4 za daraja muhimu katika eneo la Kupiansk, barabara kuu ya mwisho katika eneo hilo. Wakati ripoti hizi si lazima kutafsiri kwa udhibiti wa eneo, ni dalili za jinsi mstari wa ulinzi wa Ukraine ulivyopanuka. Kwingineko, tangu kuuteka tena mji wa Vuhledar mnamo Oktoba, ni eneo lenye muinuko lililo juu ya mistari muhimu ya usambazaji ambalo Moscow ilitumia miaka miwili kupigana. Vikosi vya Ukraine vinavyolinda mji huo hadi sasa vimerudisha nyuma mashambulizi kusini na mashariki, lakini mstari wa mbele unakaribia, huku Urusi pia ikitishia kuyalinda maeneo yenye ulinzi mkali ya kaskazini na magharibi. Mkuu wa zamani wa mawasiliano ya kimkakati na wafanyakazi wa Ukraine, Kanali Yevgeny Sasko, alisema Urusi inaweka silaha zenye nguvu. ISW inahitimisha kuwa Moscow sasa ina jumla kilomita za mraba 110,649 nchini Ukraine, kwa kulinganisha na vikosi vya Ukraine viliteka zaidi ya kilomita za mraba 1171 katika mwezi wa kwanza wa uvamizi wake huko Kursk, ingawa vikosi vya Urusi sasa vimechukua karibu nusu ya eneo hilo. Licha ya mafanikio yake ya eneo, ushindi wa Urusi umekuja kwa gharama kubwa. Uchambuzi uliofanywa umethibitisha kuwa takriban wanajeshi 78,329 wameuawa tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake kamili mwezi Februari 2022, huku Urusi ikipoteza maeneo kuanzia Septemba hadi Novemba, ikiwa ni zaidi ya mara moja na nusu zaidi ya kipindi kama hicho mwaka 2023. Hasara hiyo imechangiwa na mbinu ya meat grinder inayosemekana kupendelewa na makamanda wa Urusi, ikielezea kupelekwa kwa wimbi la wanajeshi wanaopelekwa kuelekea maeneo ya Ukraine katika juhudi za kuwamaliza wanajeshi. Licha ya maendeleo ya Urusi, baadhi ya wataalam wamebaini kuwa kasi halisi ya mashambulizi bado ni ya kusuasua. Mchambuzi wa masuala ya kijeshi David Hanselman amedokeza kuwa wanajeshi wa Ukraine mashariki wanaondoka taratibu ili kuhifadhi nguvu kazi na rasilimali badala ya kuteseka kutokana na kuanguka mikononi mwa Urusi kwa eneo hilo. Tuangalie mahesabu ya kuiteka Kursk yalikuwaje. Ukraine 2024 mwezi Agasti ilizindua mashambulizi yake ya kushtukiza katika mkoa wa Kursk chini ya Urusi mwezi Agosti. Haijulikani ni kwa nini Urusi ilichukua muda mrefu kujibu operesheni hiyo ambayo ilipelekea vikosi vya Kiev kupata udhibiti wa haraka wa jamii kadhaa za mipakani. Dr. Miron anasema kwamba wakati Kremlin ingepata gharama za kisiasa za ndani kwa muda mrefu kama uvamizi huo ungeendelea, mdhamiri mkuu wa jeshi la Urusi alikuwa na nia ya kuweka vikosi vya Ukraine vilivyotekwa kwa Kursk wakati vikosi vyake vilipoteka mahali pengine kwenye mstari wa mbele. Lakini Moscow sasa ina nia ya wazi ya kurejesha eneo lililopotea kwenye ardhi yake. Takriban wanajeshi 50,000 walipelekwa katika eneo hilo. Video zilizothibitishwa kutoka eneo la Kursk zinaonyesha mapigano makali yanafanyika na kwamba Urusi inakabiliwa na hasara kubwa katika suala la nguvu kazi na vifaa, lakini takwimu zinaonyesha wazi kuwa udhibiti wa Ukraine katika eneo hilo unapungua. Tangu mwanzoni mwa mwezi wa Oktoba, mashambulizi ya Urusi yamerejesha eneo la kilomita za mraba 593 katika eneo la mpakani, takwimu za ISW zilionyesha. Uvamizi wa Kursk hapo awali ulikuwa ni pigo kubwa kwa Ukraine kwa suala la maadili wakati wa vikwazo vikubwa, na ujasiri wa operesheni hiyo ulikuwa ukumbusho wa uwezo wake wa kushangaza na kumdhuru adui yake. Lakini Dr. Miron alisema wakati uvamizi wa Kursk ulikuwa wakati mzuri, pia umekuwa janga la kimkakati kwa Ukraine. Wazo zima lilikuwa ni kupata nguvu za kisiasa katika mazungumzo, lakini pia kijeshi kuviteka vikosi vya Urusi vilivyo mbali na Donbas ili kuikomboa Kursk, na kile tunachoona badala yake ni kwamba vitengo wanajeshi wa Ukraine wamefungiwa huko. Baadhi ya vitengo vya kijeshi vya Kiev vyenye uzoefu na ufanisi vinajulikana kuwa vinapigana huko Kursk. Vitengo vya mitambo vilivyo na ishara na silaha za hali ya juu za magharibi pia vinashiriki katika mashambulizi. Viongozi wa Ukraine walikuwa wamedokeza kwamba walitarajia uvamizi huo utailazimisha Moscow kuelekeza baadhi ya vikosi vyake kutoka mashariki mwa Ukraine na kupunguza kasi ya Urusi kuingia huko. Badala yake, wataalamu wanasema vikosi vingi vilihamishwa hadi Kursk kutoka sehemu za Ukraine ambapo mapigano sio makali. Kulingana na wanajeshi wa Ukraine kutoka sehemu tofauti za mstari wa mbele wa mapigano, wanajeshi wa Urusi wanapoimarisha udhibiti wa Kursk waliondolewa kutoka Kherson na Zaporizhzhia. Yuri Clavel, mchambuzi wa masuala ya ardhi katika taasisi ya kimataifa ya mafunzo ya kimkakati, anasema mapambano ya hapa sio makali kama ilivyo katika eneo la mashariki. Baadhi ya vitengo vya Urusi vilivyoshambulia Kharkiv pia vilielekezwa Kursk wakati Ukraine ilipofanikiwa kuzuia mashambulizi ya Urusi huko. Umuhimu wa eneo kwa pande zote mbili ni nguvu inayotoa nafasi yao katika mazungumzo yoyote yanayoweza kutokea. Ingawa hakuna mazungumzo ya amani yaliyojadiliwa, Rais mteule wa Marekani Trump amedai kuwa anaweza kumaliza vita ndani ya saa 24 bila kusema ni kwa namna gani. Hofu inaendelea nchini Ukraine kwamba Trump anaweza kupunguza msaada wa kijeshi kama njia ya kulazimisha Kiev kukaa katika meza ya mazungumzo. Rais Volodymyr Zelensky aliliambia shirika la habari la Fox News siku ya Jumanne, nadhani tutapoteza vita ikiwa kupunguzwa kwa muda kutalazimishwa. Tuna uzalishaji wetu lakini haitoshi kushinda na nadhani si wa kudumu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema katika mahojiano yaliyorushwa siku ya Alhamis kwamba kutotabirika kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump kunaweza kusaidia kumaliza vita na Urusi. Trump ambaye anatarajiwa kuapishwa rasmi Januari 20 aliahidi kumaliza mzozo huo uliodumu kwa takriban miaka mitatu ndani ya saa 24 mara tu baada ya kuingia madarakani. Lakini Ukraine imekuwa ikihofia kwamba italazimika kuachia maeneo yaliyodhibitiwa na Urusi kwa ajili ya upatikanaji wa amani. Katika mahojiano yake na televisheni ya Ukraine, Zelensky alisema kuwa Trump ana nguvu sana na hatabiriki na anatamani kuona ushawishi wake ukitumika kwa Urusi. Kiongozi huyo wa Ukraine amejaribu kuunda uhusiano na timu ya Trump tangu uchaguzi wa Novemba, huku kukiwa na hofu kwamba chama cha Republican kinaweza kupunguza msaada muhimu wa kijeshi wa Marekani au kuusimamisha kabisa. Vilevile nchi za magharibi zinabainisha kupungua kwa uwezo wa Ukraine kustahimili jeshi la Urusi na haiondoi kuporomoka kwa ulinzi wa jeshi la Ukraine hivi karibuni. Ofisi ya vyombo vya habari ya huduma ya kijasusi ya kigeni ya Urusi inasema kwenye taarifa iliyopatikana. Taarifa zinazopatikana kwa SVR zinaonyesha kuwa wasomi wa kisiasa wa magharibi wanaona uwezo mdogo wa jeshi la Ukraine wa kustahimili msukumo wa vikosi vya jeshi la Urusi. Haijazuiliwa kuwa ulinzi wa jeshi la Ukraine unaweza kuanguka hivi karibuni. Utawala unaomaliza muda wake wa rais wa Marekani Joe Biden unatafuta kuepuka hali hii, wakitilia mkazo uwasilishaji wa silaha za kisasa zaidi, ikiwa ni pamoja na makombora masafa marefu. Hata hivyo, ikulu ya Marekani inakubali kwamba kulipatia jeshi la Ukraine nyenzo pekee haitoshi kuleta utulivu katika mstari wa mbele. Mamlaka ya Kiukraini tayari imetayarisha uamuzi wa kupunguza umri wa uhamasishaji hadi miaka 18 na itaupitisha hivi karibuni. Nchi za Ulaya Mashariki zinajiandaa kwa mawimbi mapya ya wakimbizi wa Ukraine baada ya Kiev kupunguza umri wa uhamasishaji hadi miaka 18, ilisema taarifa hiyo. Vile vile, Urusi haiwezi kushindwa kijeshi huku Ukraine ikijaribu kustahimili mzozo wa silaha kwa usaidizi wa nchi za Magharibi, angalau usipoteze ndani yake. Rais wa Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev anasema katika mahojiano na gazeti la Anatil. Hali hiyo ni ya kipekee. Urusi haiwezi kushindwa katika masuala ya kijeshi huku Ukraine ikitumai kustahimili vita kwa usaidizi wa washirika magharibi, angalau isipoteze katika hilo. Astana anapendelea mazungumzo ya kusuluhisha mzozo wa kijeshi kati ya Urusi na Ukraine, lakini anasisitiza upatanishi wake katika mchakato huo. Tangu kuanza kwa uhasama nchini Ukraine, Kazakhstan imekuwa ikipendelea kuanza kwa mazungumzo ili kufikia amani. Nataka kusisitiza kwamba hatusisitizi popote juu ya upatanishi wetu na tunachukua hatua katika eneo la kimataifa kwa mujibu wa uwezo na uwezekano wa Kazakhstan, lakini tuko tayari kuja kusaidia kutatua matatizo ya kimataifa, Tokayev alisema. Kiongozi huyo wa Kazakh alisema kwamba alizungumza juu ya utatuzi wa mzozo wa Ukraine na rais mteule wa Marekani Donald Trump wakati wa mazungumzo ya simu mnamo 2024. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.